Wengine wakawa wanaongea kuhusiana na sub za mwalimu alizokuwa anafanya, uzito wa mechi ile na wachezaji ambao waliitwa kucheza mchezo ule. Jemedari Saidi mwana wa Kazumari.
Wachezaji wao ndio wachezaji wetu tuliokuwa nao. Mimi nadhani hakukuwa na mchezaji ambaye angekuwepo yeye kungekuwa na tofauti yoyote kubwa kwenye mchezo ule. Walioitwa ndio wachezaji wetu tuliokuwa nao, ndio wamekuwa wakitusaidia kwenye mpira wetu. Wanaokosekana na wakosekani bure, wanakosekana kwa sababu ambazo zinaeleweka. Wapo ambao wana majeruhi kama nahodha msaidizi John Bocco, na sioni kwamba kungekuwa na namna yoyote nyingine ambayo ingetokea kama wao wangekuwepo, kwa sababu kilichotufunga jana sisi ni quality. Kuna watu tuliocheza nao ni watu ambao wana uwezo mkubwa kuliko sisi. Hata kama tungecheza nao siku 3 siku 4 bado wangetufunga kwa sababu wao wana uwezo mkubwa kuliko sisi, na hii ni dhahiri. Hata mwalimu mwenyewe kabla ya mchezo alisema kwamba anaenda kucheza na timu kubwa ambayo, na mimi jana nilisema hapa itokee kwamba hawana cha wanachokiona cha wataenda kukipoteza. Sana sana watakachokifanya ni kutupress kidogo, kuuliza inawezekana kuwafunga hao. Akiona kuna ugumu wanasema bwana basi anyway point moja si itatufaa kwa sababu tutakuja nyumbani tutakufungieni tu. Lakini jana wamejitahidi kuuliza wakaona kwamba kumbe inawezekana, acha tumalize shughuli hapa hapa, baada ya hapa sisi tuanze kupiga hesabu zingine. Ukimsikiliza Kimu anasema timu zingine zimebaki kutafuta nafasi ya kuungana na Algeria. Maana yake ni kwamba mechi mbili tu Kimu kashaona mwelekeo wa Algeria kwamba wanakwenda kuchukua nafasi ya kwanza na wengine wanakwenda kuchukua nafasi moja, hiyo ndio wanaigombea. Kwa nini anaona hivyo? Anajua kwamba quality ya Algeria ni kubwa kulikoni timu yoyote iliyoko kwenye kundi lake, na sio kwa bahati mbaya wao ndio wanaongoza kundi kwa maana ya ubora, wakafuata Uganda, wakaja Niger, tukaja sisi, kwa sababu hata kwenye ranks za FIFA iko hivyo hivyo. Wanaongoza Algeria ambao ni wa 7 Afrika, 43 duniani, wanakuja Uganda, alafu wanakuja Niger, alafu wanakuja sisi. Kwa hiyo sisi kucheza na Algeria tukapata matokeo tuliyopata. Mimi niwasifie wachezaji, wamejitahidi kwa kiwango kikubwa. Kumbukumbu yangu mimi inaniambia mwaka 1996 ndio mara ya mwisho niliona timu ya taifa ya Tanzania ikiwafunga Algeria. Tuliwafunga uwanja wa Taifa zamani, tukafunga mabao 2-1. Goli la ushindi lilifungwa na Juma Bakari Kibishi wakati huo. Baada ya hapo nimeiona Tanzania ikifungwa na Algeria mara kadha wa kadha. Mara ya mwisho tufunga magoli 3, lakini tumeshawahi kufunga goli 7, tumeshatoka na sare. Kwa hiyo kwangu mimi kupoteza jana wala haikuwa issue. Issue ni namna timu ilivyocheza, na watu tu wakumbushe tu, tumepoteza mechi ya 3 mfululizo kwenye uwanja nyumbani kimashindano. Tulifungwa na Benin bao 1, tukafungwa na Kongo goli 3, na tumefungwa jana magoli 2. Waliotufunga unaweza ukasema Benin tu kwa sababu na sisi tulivyoenda kwao tuliwafunga. Lakini Kongo tulitoka nao sare kwao, walipokuja hapa wana mahitaji yao, wakatuweka bao 3 wakaondoka. Kilichotufunga ilikuwa ni quality kama tulivyofungwa jana. Kwa hiyo sisi we have to accept kuna quality yetu tunayo, na waliotucheza nao ni wakubwa, wanatuzidi.
White Stars.
Hizo mbinu haziwezi kutumika kama taifa ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Na nasisitiza hii, naongea kwa msisitizo. I believe wana kinafanyika kila hali, yani kila hali inafanyika kwa jitihada kwa ajili ya national team kupata matokeo katika mchezo unaochezwa uwanja wa Taifa. Naamini kwa kila hali serikali, federation, wadau wa mpira, nakumbuka najua kuna wadau wengi kina Karibu Godson Karibu hao kina nani watu wa hamasa, watu wanapambana kweli kweli by hooks and crooks. Sasa umeuliza swali ambalo tofauti na watu wengi kweli inawezekana wakawa wanaliuliza hilo swali. Ukija kucheza katika level ya club na hizo hizo timu kubwa za North tena kubwa hazitoki katika uwanja wa Taifa. Tofauti ndogo sana kwenye qualities, ambapo level ya club unaweza kutana Simba kama Simba mfano imefeed wachezaji wasiopungua 7 overseas players. Sio, umenisio naelewa hapo. Overseas players wameenda feed wachezaji wasiopungua 7, sometimes wachezaji 8. Kuna siku Simba ishafeed wachezaji almost 8 wote ambao ni wa kigeni, sio kwenye wataka kutoka mataifa mbalimbali. So wanakuja na qualities zao. Ingekuwa wanakuja kwa mfano, ukienda Algeria ukicheza na Setif unaweza kukutana na wachezaji 10 ambao wanatoka ndani na akakupiga goli 5. Unaenda Etoile Sportive du Sahel unakutana na wachezaji wa Tunisia wasiopungua 9 au 10 kwenye timu, wanakuwa kwenye first team. Yaani klabu ndani ya ndani watakupiga za kutosha tu. Tofauti na sisi kwa sababu tumezungumzia issue ya qualities, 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 qualities. Matokeo yake hata huyu mwandishi alikuwa ameandika kuhusiana na aliyotweet kwamba anaona kuna wachezaji 11 ambao ni wako wanaonekana positions zao ni midfielders. Hao wengine unawapata katika level ipi? Yaani.
Hao wengine na maana hawajapatikana. So mwalimu anaamua kutumia wachezaji wao katika position hizo hizo ambazo inafaa. So qualities ni tofauti katika level ya club na